Mfuko wa kaki, mfuko wo, mfuko wo, mfuko wa kaki, mfuko wa kaki, mfuko wo, mfuko wo, mfuko wa kaki, mfuko wo.
Uko wapi uonekani mfuko wa kaki? Kitimtimu kizaizai ndani varangati. Uko wapi uonekani mfuko wa kaki? Kitimtimu kizaizai ndani varangati.
Kichwa kimbeba mengi, kichwa kimegeuka begi. Mwili uko nyumbani, ila akili ziko stendi. Machizi ni wengi mjini, so wote walokosa ladhi. Wengine mali za ulisi ndo zimewafyuzi crazy. Sosi ni ulisi, losi ni mfuko wa kaki. Mama msimamia mirathi, kugawa urithi hataki. Ndugu tunachukiana, ndugu tunanuniana, bado kuuana, maana tumesharogana.
Mfuko wa kaki, mfuko wo, mfuko wo, mfuko wa kaki,
Kaka samahani. Hujaniona ndugu yangu hapa napendaga kutembeaga tembeaga naye hapa mwembamba hivi, yani kama kawehuka hivi kavaa dela la blue.
Kwa huku ninakotoka sijaonana naye wala sijamuona. Sasa labda jaribu kupita hivi, mwangalie mwangalie hapo mbele hapo, unaweza ukabahatika ukamuona hapo mbele hapo.
Haya poa, asante.
mfuko wa kaki, mfuko wo, mfuko wo, mfuko wa kaki,
Dada.
Mdogo wangu vipi? Mbona wangu wangu namna hivyo vipi?
Tunda kafika hapa dada.
Tunda hajafika.
Dada nimechanganyikiwa hapa dada, hata sielewi. Dada Tunda kawa chizi dada.
Umechanganyikiwa nini? Tunda kawa chizi? Mdogo wangu Tunda huyu mwanangu, Tunda huyu Tunda.
Na ninavyokuambia hapa nyumbani hayupo, kaondoka hata sijui hata alipo dada.
Ai, tumbo langu jamani.
We dada. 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 Jamani, jamani mambo gani yale jamani, lakini dada. Dada. Yaani hata sielewi jamani. Dada. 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 We dada. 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 Dada.
mfuko wa kaki, mfuko wo, mfuko wo, mfuko wa kaki, mfuko wo.
Uko wapi uonekani mfuko wa kaki? Kitimtimu kizaizai ndani varangati. Uko wapi uonekani mfuko wa kaki?
Pipi le ulogorio pipi pi.
Mamdogo!
Kaka samahani, habari yako?
Salama, vipi hali?
Samahani eti
Kaka za saizi.
Nzuri kwema.
hujamuona kama kuna msichana hivi amepita hapa kama amechanganyikiwa changanyikiwa hivi? Hujamuona kupita hapa maeneo haya?
Hapa sijajua.
Yaani sio mkubwa kakaangu, msichana msichana tu fulani. Yaani tunahangaika mpaka hapa tulipo tumechoka.
Jitahidi hata kuulizia ulizia
Eh? Wewe kweli mtihani.
Ah, kakaangu asante.
Haya kwa heri.
Twende tu hivyo hivyo.
Ah, yaani hapa nilipo mimi nishavurugwa kabisa. Sielewi kabisa.
Naona kama dunia yani imenielemea tu mdogo wangu. Ila kumuona mwanangu Tunda yani hapa yani sielewi kabisa.
Wewe vipi?
Mbona uongei?
Nasra, kuna nini? Kuna mtu anakufukuza? Nini?
Vipi? Umeona nini, kuna nini?
Vipi Nasra, kuna mtu anakufukuza? Nini?
Nini ongea?
Eh?
Mamdogo?
Unaweza kutupeleka? Twende. Twende.
Maskini mwanangu Tunda jamani. Mara imefikia hatua hii. Mdogo wangu. Omba msaada hata mtu mwanangu mdogo wangu ili aje kukusaidia. Njoo baba mkwe bwana. Utusaidie kidogo.
Mshike, mshike, mshike.
Matatizo tu hayo. Matatizo tu hayo.
Kichwa kimbeba mengi, kichwa kimegeuka begi. Mwili uko nyumbani ila akili ziko stendi. Machizi ni wengi mjini, so wote walokosa radhi. Wengine mali za ulisi ndo zimewafyuzi crazy. Sosi ni ulisi, losi ni mfuko wa kaki. Mama msimamia mirathi.
Mganga, mimi nimekuja. Ujaji wangu kama unavyoona, naomba nisaidie mganga, nipo chini ya miguu yako. Naomba mwanangu nitibirie huyu. Hali yake si unaiona hii?
Sawa. Nimeiona. Basi sawa, ngoja tuite walimu ili mradi waweze kukusaidia.
Mganga, kama alivyosema dada yangu, naomba utusaidie sana. Yaani wewe ndio msaada wetu wa mwisho. Tunakuomba sana utusaidie mganga.
Basi sawa, haina shida.
Wamekuja, wamekuja kuwazima maspika. Wamekuja, wamekuja kuwazima maspika. Wamekuja, wamekuja kuwazima maspika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala barakatuh. Karibu.
Nimefika hapa.
Sisi yani mwalimu, wewe kama una majini kweli katika rasi yako, mimi nimekuja majini. Nimekuja kumleta mwanangu huyu ana matatizo. Naomba unitibirie na kuomba mwalimu. Na kuomba mganga wangu. Naomba unisaidie.
Mganga, tunakuomba utusaidie. Hali yenyewe kama unavyoiona mganga. Tuko chini ya miguu yako maana tuko kwenye hali mbaya. Tunakuomba sana mganga utusaidie.
Kama wewe hapo usiongee jambo lolote. Wewe una nyota ya bundi. Hautopata vitu vizuri kwako wewe. Vitu vizuri utasikia kwa izio tu wewe. Siete. Ili ufanikiwe kuna vitu inabidi nikuagize ulete. Lete nzi mjane. Mbu mwenye mapengo. Na wewe mama hapo. Wewe hautopata mtoto na hautakuja kuzaa kamwe. Hautopata mtoto.
Ai ai.
Ili uje kufanikiwa upate mtoto. Lete samaki alikosa mkia. Ili tuje kutengeneza dawa ndio tutafanikiwa.
Uogo uogo.
Nasikia baridi. Nasikia baridi. Nasikia baridi.
Ah, mganga, tukivipata tutakuja.
Nasikia baridi. Wamekuja, wamekuja kuwazima maspika. Wamekuja, wamekuja kuwazima maspika.
Mfuko wa kaki, mfuko
Uko wapi uonekani mfuko wa kaki? Kitimtimu kizaizai ndani varangati. Uko wapi uonekani mfuko wa kaki? Kitimtimu kizaizai ndani varangati.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min jinnati wan nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa fil ardh. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa fil ardh. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa fil ardh. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antal rahim. Ya Allah biha, ya Allah biha bi husnil khatima. Ya Allah biha, ya Allah biha bi husnil khatima. Bi rahmatika ya aziz ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Tunda. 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 Mi nani? Tunda. Tunda.
Tunda, huyu nani? Odo unamjua? Odo eh? Na mimi Tunda mwanangu, mimi nani? Ona nijikuta tayari kapona.
Dada kapona.
Kapona. Huwezi amini, Mwenyezi Mungu mkubwa. Mwanangu.
Pona dada.
Kashapona. Ai, hii Mwenyezi Mungu mkubwa ustazi.
Jamani, Ustazi Mungu akubariki jamani.
Ai, Mungu akubariki, Mungu ni mwema.
Hata siamini.
Amina.
Tunda.
Tunashukuru.
Tunda mwanangu.
Eh?
Tunda. Mimi nani umesema?
Ah.
Nanyi pia Mungu awabariki.
Ah, jamani.
Dada kapona.
Kapona.
Jamani mwanangu, pole mwaya.
Ai, Mungu mkubwa. Mungu mkubwa kweli.
Kabisa.
Pole mwanangu.
Hilo jambo limeshindikana kwa ndugu zangu, nawasia na pia napenda kuwashauri mali za urithi mlizoachiwa na wazazi wenu, basi ili mgawane
Mungu mkubwa. Sana kabisa.
kwa amani, kwani kwa hakika Mwenyezi Mungu huwaleta mitihani na shetani hutokea katika mali.
Ndio.
Moyo hutokea magomvi mengi katika familia kwa sababu ya mali.
Ndio. Ndio.
Basi mimi nakwenda na haya maji yaliyobakia nitaweza kumpa huyo.
Karibu.
Endelea kwa vizuri.
Baadaye.
Mfuko wa kaki, mfuko wo.
Uko wapi uonekani mfuko wa kaki? Kitimtimu kizaizai ndani varangati. Uko wapi uonekani mfuko wa kaki? Kitimtimu kizaizai ndani varangati.
Naam.
Mpaka nimekuja hapa.
Ndio.
Kwa maana hiyo leo nimeleta huu mfuko wa kaki.
Ndio.
Ndani kuna hati humu ziliokuwa humu. Maana nimeona huko mbele tunakokwendea hawa watoto watakuja kuuana.
Sawa sawa.
Nimeona hakuna jinsi. Mwenyekiti, naomba nisaidie.
Sawa sawa.
Naomba msaada wako.
Kwanza mimi nishukuru na nikupe pole sana kwa haya ambayo wamekusibu kutokana na mazingira hizi familia.
Sana. Sana.
Nikupe pole sana kwa mitihani ambayo ulioikuta. Lakini niseme kiukweli kabisa, hawa watoto umekuja nao ni wote. Hawa watoto kuna baadhi wengine umewacha.
Watoto hapa wapo lakini sio wote. Hapa kuna kaka mtu huyo hapa na huyu mamake mdogo ni epi.
Ndio. Sawa.
Ila huyo mmoja yupo shule. Yaani nimeona tusipoteze muda sana, bora nije. Ije nao hawa kwa sababu ule tukisema tumsubiri mambo yatakuwa nani sana, yatakuja kuharibika zaidi.
Sawa sawa. Kwa leo umekuja naye mtoto mmoja.
Nimekuja na mtoto mmoja wa kiume.
Lakini kuna wezie zaidi ya wawili wako huko.
Kuna mwenzie wa kike mmoja tu.
Yuko mmoja wa kike.
Ah, wapo wawili eh.
Sawa.
Huyu ni mamao mdogo.
Sawa, asante sana. Mimi niseme kwanza mimi nimekupokea, lakini pia inawezekana pia nao hawa vijana wakakosa elimu ya kujua kabisa kwamba baada ya mtu anapofariki ni kitu gani ambacho kifanye.
Sawa sawa.
Ushauri wangu nachokuelekeza, kwa sababu umefika ni sehemu hii ya sheria na mimi wajibu wangu kusimamia vitaratibu za kisheria.
Sawa sawa.
Cha kwanza na kushauri kikubwa zaidi, ili mradi uondokane na migogoro hii, lazima uweze kufungua mirathi.
Ndio.
Si unanielewa?
Sana kabisa. Nakuelewa.
Kaa na familia yako, washauri ndugu zako ili muweze kuweza kufungua mirathi, kwa sababu ukifungua mirathi haya matatizo madogo madogo ya watoto kugombana gombana au kugombania hizi mali yanakuwa hakuna tena.
Sawa sawa.
Na hii mpaka inatokea kwa sababu bado mjafungua mirathi. Na nikwambie, afadhali muwahi kufika hapa na kuja kuhitaji msaada kutoka serikalini.
Ndio.
Kama utaliacha hili jambo kutokana na familia zetu jinsi zilivyo, wanaweza kukuua kupitia hizi mali, kwa sababu familia nyingi zinaathirika, wanapigana, wanauana, wanalogana kupitia mali za marehemu.
Sana kabisa.
Kwa sababu mwingine anakuwa na nguvu ya kudhibiti mali, mwingine ni mnyonge, hawezi kudhibiti hizi mali. Unafikiri mnyonge atakuwa na haki? Hawezi akapata haki. Kwa hiyo wale wenye nguvu ndio wana uwezo wa kumiliki zile mali. Yaani uhalisia ndio unakuwaga hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kwa sababu sasa hivi tunasimamiwa na sheria na mahakama zipo, wapo wanasimamia katika taratibu za kisheria ili kuokoa ya majambo. Kikubwa zaidi inatakiwa mfungue mirathi, ateuliwe msimamizi wa mirathi ili kuweza kuwasimamia watoto waweze kupata haki zao.
Ndio.
Kwa sababu ukifungua mirathi, msimamizi wa mirathi kazi yake ni kusimamia zile mali za marehemu, kugawa kile ambacho kipo.
Sana kabisa.
Kama iliuzwa nyumba, basi kila mmoja atachukua haki yake ya kimsingi.
Sawa sawa. Sana.
Huyu akijua mimi naenda kulewa, atajua jinsi gani ya kwenda kulewa, lakini chake ameshachukua.
Ndio.
Mwingine akiwa na kile kufanya biashara atafanya biashara, lakini chake ameshachukua. Lakini ukiliacha hili jambo kuendelea kuwa hivyo, itafika kipindi utapasuana, wewe mwenyewe utaenda mahakamani, na itafika kipindi akiona wewe kwao kwako limekuwa zuio, hata wewe anaweza kukupiga hata kisu akakuua.
Ndio maana mpaka nimefikia hapa mwenyekiti, hapa hapa. Huku niko na macho yangu, sijafumba macho yangu, nimeamua kuja ili niweke sawa hawa watoto baadaye waishi vizuri.
Ndio. Ndio. Wewe umefika hapa ofisini kwangu, umemsikia mama yako jinsi gani alivyokuwa amelalamika. Najua umekuja hapa leo mpole, lakini wewe ukitoka hapa huwa mnabadilikaga nyinyi. Cha kufanya wewe sasa ndiyo utakuwa kioo au redio ya kuwafikishia wenzio taarifa hizi zote. Kuambia bwana mama, nimeenda naye mpaka serikali za mitaa, mwenyekiti ameshauri kwamba twende tukafanye utaratibu wa kufungua mirathi ili tupate msimamizi wa mirathi ili atusimamie katika kugawa hizi mali za marehemu ili kupunguza ile sintofahamu. Tumeelewana sio kwa makini? Kama mtaenda kinyume na hapo, basi hata wewe utakuwa jela hizo mali za mirathi. Ndugu zako watakuwa jela hizo kupitia mali za mirathi. Kwa sababu serikali haitokubali mtu mmoja aumize wezie kwa maslahi yake binafsi wakati mmezaliwa wote na mmekuwa wote kwa baba mmoja na mama mmoja. Tumeelewana sio kwa makini? Sasa fikisha ujumbe kwa wenzio, na hili jambo mkalifanya kwa haraka zaidi ili mfike hapa katika ofisi yangu tuweze kuwasimamia vizuri ili kila mtu ajue kabisa utaratibu wa mirathi ukoje. Tumeelewana? Mama, nadhani umeelewa kwa makini.
Nimekuelewa.
Sasa mimi nikushukuru sana kwa kuona umuhimu wa kuja serikalini na uondoke hapo ukiwa na amani, ujue kabisa mwenyekiti amenipokea na swala langu amesema ataenda kulifanyia kazi.
Sana kabisa. Sana kabisa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo jitahidi sana kuwa na imani hiyo, na niseme kabisa nitakusaidia mpaka namba ya mwisho. Sana.
Asante sana mwenyekiti, nakushukuru.
Asante. Haya.
Mfuko wa kaki, mfuko wo, mfuko wo, mfuko wa kaki, mfuko wo,
Uko wapi uonekani mfuko wa kaki? Kitimtimu kizaizai ndani varangati. Uko wapi uonekani mfuko wa kaki? Kitimtimu kizaizai ndani varangati.
Kichwa kimbeba mengi, kichwa kimegeuka begi, mwili uko nyumbani, ila akili ziko stendi. Machizi ni wengi mjini, so wote walokosa radhi. Wengine mali za ulisi ndo zimewafyuzi crazy. Sosi ni ulisi, losi ni mfuko wa kaki. Baba msimamia mirathi, kugawa urithi hataki. Ndugu tunachukiana, ndugu tunanuniana, bado kuuana, maana tumesharogana.
Mfuko wa kaki. Mfuko huo, mfuko huo, mfuko wa kaki.